Ni saa 10 kamili za jioni. Fresh mwanangu.
Kashi. Wewe unajidai Kashi. Ila Kashi wapi? Kashi. Kashi. Kashi.
Mimi nafanyaje? Nitajiripa siku moja. Kwa sababu hujawahi kunilipa, ila nitajiripa.
Mlipigaga naye mambo mengi.
Ah, Kashi. Ah.
Haina noma mwanangu.
Ila asante kaka.
Ah, karibu sana.
Dada.
Karibu sana mwanangu.
Asante. Uncle. Asante dada, sister. Asante sana.
Karibu tena.
Ya, nashukuru.
Ile ni noma.
Ulishawahi kuonja pilau iliyopikwa na kiungo kinachoitwa kanushu pilau masala? Ni tamu. Ah, ni tamu.
Sawa, mimi sirudi napitiliza hapa kwenda kwa huyo Sindbad General Supply nikachukue hizo feni. Hodi mama wili.
Karibu mume wangu.
Ah, nishaleta furniture. Unaweza ukaanza kupanga. Siwezi nikazidiwa na jirani. Sasa hebu anza kupanga.
Oh, mambo si hayo mme wangu. Ona sasa nyumba imependezwa hasa.
Usidanganyike, nenda Sindbad General Supply and Motors Company Limited Kamugembe na SGS Bunazi upate fenicha imara. Furahia maisha na fenicha bora. Pia Sindbad General Supply and Motors Company Limited na SGS Bunazi Linda sheli ya mafuta ni waagizaji wa magari aina zote na mabasi ya shule kutoka Japani waliosajiliwa kisheria. Unaruhusiwa kulipia kwa awamu mbili. Pia wanatoa mkopo wa magari, unalipia nusu inayobakia unatakiwa kuwa umekamilisha ndani ya miezi 10. Kwa mawasiliano zaidi piga 0754430887.
Ay, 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 ay.
Abomoka Festival 2025, Balibaza Alibaliwo.
Queen Angel, kisu kikali sio butu, ukinikata kata unanipa shauku, yani mina data data, yani kwako nimekuwa kama bubu, nashindwa kuongea, tunagusana yani kama vile smaku, ukinisogelea mwaga kama poromoko, nimeshafungua koki, nipe mambo moto moto na kuganda mistoki, mwaga kama poromoko, nimeshafungua koki, nipe mambo moto moto, tukigusana imo imo kinshiko na kole imo yote yako bwana imo tachitachu na lege imo tukigusana imo kinshiko na kole imo yote yako bwana imo sugu sugua takatisha unimalize chukuchukua yote yani usibakize sababisha varangati itoke iwe songo mbingo fujo fujo vurugu mechi kama kwenye ulingo mwaga kama poromoko nimeshafungua koki nipe mambo moto moto na kuganda mistoki mwaga kama poromoko nimeshafungua koki nipe mambo moto moto tukigusana imo imo kinshiko na kole imo yote yako bwana imo tachitachu na lege imo tukigusana imo kinshiko na kole imo yote yako bwana imo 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 baby imo.
BK Records. Ai, kutokea BK Records, shout out to GD Bet Fashion alitengeneza hiyo ngoma inaitwa Imo ya Queen Angel.
Tuko mpaka saa 10 kamili za jioni. The Score ndio ambao unaisikiliza. Coco Bai kwa hapo, Kwe Master, shout out to DJY, Faza himself. Tuko tu hapa Chapo Ilale pia shout out kwake, si ndio? Ilikuwa inabidi tupokee simu, lakini shout out kwa Amiru Saburi Saidi akiwa pande za Kanyanga, anasema tupata fresh kinoma noma, tusikiliza. Alafu my man anaitwa Saif anatokea pande za Karagwe Nyaishozi, asema hivi kama mziki huu tutatoka mpaka patakucha eti. Haya, haina noma. Lakini my man anasema siku ya ABOMUKA Festival naomba jamaa awepo, anamaanisha Ijaba Lilo. Yeye anaitwa Charlie. Anatokea pande za wapi hajasema. Okay, yuko maeneo ya Bukoba mjini Migera hapo. Haina noma. Mbili za mwisho ni my man anaitwa Nikas aka kijana mstaarabu kutokea Kigarama, Igurwa Karagwe, asema together forever. Na ya mwisho for now ni ya Anodi Bya Lugaba wa Kagondo BK, asema tuko pamoja kwenye The Score. Haina noma, tuna call au vibana mpaka 10 kamili za jioni. This is December, na December ina mambo mengi sana ikiwemo sherehe za Christmas, mwaka mpya na vitu kama hivyo, si ndio bana? Sasa tuseme hii ya mwisho afu tupige story na wenyewe, tayari tuko nao hapa na tumeambiwa bana, hakikisha unavaa vizuri.
This December.
Umeona bana, this December vaa kistaarabu alafu comfort.
Image. Oh yeah.
Yani unaweza ukapiga style fulani nini kimini kisiwe sasa ndo kimini fulani cha kukutesa, yani kama kifupi sana unajishtukia nini nini nini. Kimini lakini comfortable ovyo bana. Hata kama ni mlege nini. Usio kaokota chini. Kuna deki, umeona bana? Yeah, na vitu kama hizo hapo. Sasa ile team kutokea Rio de Janeiro Entertainment Team iko tu hapa hivi bana, tueleze vizuri kuhusiana na ile show ambayo inaenda kufanyika pale Rio de Janeiro. Ukipita kwenye page ya Instagram ya Rio, kuna bango nene liko pale lajieleza lenyewe. So unajua zaidi hapo watakuwa wamekuja na taarifa nyingi zaidi au vipi bana?
Taarifa kamili.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, say hello to DVJ Kashmizo.
Brothers and sisters.
Say hello to Bunduki la Gibepawi Semoli P. And say hello to my brother from another mother, DJ
Uh-oh.
Say hello,
Oh
Slay.
say hello.
yeah, oh yeah, oh yeah.
Just say hello, say hello.
Ila sisters hapo.
Shida nini? Wapo hapa, wapo.
Ah, okay. Yuko wapi? Yuko wapi?
Mwingine amevaa miwani, mwingine hajavaa miwani.
Ah, okay. Miwani. Shida miwani au mawani?
Miwani.
Sasa unajua baki na Dezo kusema amevaa miwani, wahenga walikuwa wanajua amelewa.
Eh.
Ukisema amevaa miwani, yeah.
Ah.
Kuna mwingine anasema akavaa mawani.
Kavaa mawani, yeah.
Kila mmoja kuna namna ambavyo anatamka.
Yeah, man.
Bwana TZ bwana, tuko hapa ndani na tayari tumefika hapa kwa sababu ya baadhi ya majukumu ambayo inatakiwa tuyakamilishe.
Yeah. Hicho.
Kitu cha kwanza ambacho natakiwa nikianze nayo, mimi naitwa Kashmizo. Kwa sababu hujanitambulisha, naitwa Kashmizo.
Yeah. Nimesema say hello to DVJ Kashmizo, say hello to Bunduki la Kibepari and DJ Slay.
Kwa hiyo aliyetangulia natakiwa azungumze.
Yeah, so karibu.
Bwana, kwanza big shout out sana kwa wasanii wote wa ABOMUKA.
For sure.
Wana uvumilivu, lakini kwenye uvumilivu pia ni maandalizi ya kutupeleka katika show nzuri ambayo itafanyika katika mwaka 2025. Mwenyezi Mungu akiwa amefanyaje? Ametujalia.
Oh yeah.
Sasa kabla bado tujaenda kwenye hii show ambayo tunakwenda kuizungumzia, tuzungumzie kwanza issue ya ABOMUKA ili kila mmoja aweze elewa, kwa sababu kuna sehemu tulistuck kidogo na sehemu ambayo pia inakwenda kuintroduce show ambayo inakuja ni sehemu ambayo pia ilikuwa imetukwamisha.
Abomuka, yeah. For sure.
Sijajua ilitukwamisha kwa staili gani, lakini ilitukwamisha kwamba hatuwezi kufanya kitu yoyote katika hichi kipindi, so inabidi tusubiria the time, muda ukiruhusu, then mambo yanaenda. So wasanii wote wa ABOMUKA, mimi naweza nikasema kitu kimoja, big shout out sana kwao, kwa sababu tracks tunazisikiliza. Na ma DJs wa Rio niwakumbushe kitu kimoja tu, wasikilize The Score, kwa sababu kuna nyimbo nyingi sana zimeletwa.
Kabisa, yeah.
Tunahitaji tukija kula bata pale tuzisikie pia zikiwa pale zinapigwa.
Kabisa.
Na sisi enjoy kwamba
Imeenda, yeah.
kazi imeenda. Kwa hiyo kwa wasanii wetu Huu ndio mwanzo sasa wa, na tunasema ndio ufunguo wa Abomuka Festival mwaka 2025.
Mm. Mm.
Nimemsikiliza Ijabalilo hapa wakati akana anazungumza hapa.
Mm.
Amezungumza vitu vingi sana.
For sure.
Lakini moja ya kitu ambacho mimi naweza nikakizungumza kuhusiana na Ijabalilo, show hizi ambazo tunaziandaa, platform hii ambayo tuko nayo ndio iliyomfanya Ijabalilo akafikia hapa ambapo yupo.
Mm. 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 Amefikia. Mm.
Bwana ameni surprise bwana.
Yeah.
Ameni surprise.
For real. Na mimi ameniambia kuja na mtu nikajua napiga naye ngoma, akaniambia ni dereva wangu ananiendesha.
Anapiga pedo pale, pedo yani imenyoka.
So sasa najifunza funza, sijakaa vizuri kwenye usukani. Kwa ndio maana mwamba ananipeleka peleka maeneo na nini. So hiyo ni muziki.
Lakini Ijabalilo kwenye historia tu ndogo, Ijabalilo bwana aliitwa na bosi Amboka mjengo hapa.
Mm. Mm. Mm.
Tukaingia production pale. Kunazo vitu ambavyo walifanya wakati wanajitafuta, tunavyo.
Mm. Mm.
Nafikiri kwenye hichi kipindi cha Abomuka mtapata nafasi na mtashare na wadau, kwa sababu vipo huko maeneo.
Mm. For sure. Mm.
Kwa hiyo mtawaambia tulianzia hapa mpaka sasa hivi tuko hapa na huyu amefikia hapa.
Yeah. Tuko hapo, yeah.
Juzi kati wakati tunafanya mashindano ya ngoma za asili, aliona kama mimi nakuaje yani mtu wa nne sijui na nini na nini na nini na nini.
Mm. Mm.
Ayaulize katika wale watu wote ambao walishiriki pale na wakapewa zile numbers, nani ambaye sasa amepata mafanikio ya kudrive?
Au apata show nyingi.
Yeah. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jukwaa likishakuwa open, onesha kitu, alafu then kila mtu ana bahati zake na kila mtu ana mambo yake.
Mm. Kabisa, yeah. Hizo mambo za ushindi namba 1 namba 2 is just the number.
Yeah.
Yeah, for real.
Kwa big shout sana kwa jamaa yetu bwana Ijabalilo.
Ijaba leo. Hai.
Na ngoma aliyotoa ni ngoma kali.
For sure.
Of course ametoa respect kwenye Abomuka Festival.
Oh yeah.
Mm.
Big shout sana kwake. Sijawahi kumsikia akiimba. Yaani sijawahi kusikia track yake.
Mm. Ndo ameanza, sisi tumeongea naye hapa.
Ndiye ameanza. Na ameanza na hii hapa.
Yeah, so yeah, ameanza na hii, yeah. Kwa hiyo
Ametisha sana, ametisha sana jamani. Makofi ya kibunge bunge jamani.
Wakunga twende hivyo bana.
Ametisha sana.
Wakunga tunagele.
Kibunge bunge. Sasa tunapiga meza.
Sisi viongozi unajua.
Au kila mtu anapiga anapojua kwa sababu hakuna meza.
piga microphone utoke hapo ukutane na nyama mkali. Hai, sasa hiyo ni kuhusiana na Abomuka, sio?
Big shout sana kwake. Yeah.
Unajua bana, hawa jamani watu ambao microphone ni mambo yao, sio? Yeah. Wanasemaga long story short, si ndio?
Yeah.
Yeah, tuongea vitu vingi sana. Tumepita kwenye mitandao, tumeona na nimesemea hapa, kupita kwenye page ya Instagram ya Rio de Janeiro. Nimeona bango zito linajieleza pale, sijui unanielewa bana. Na kuna ambao pia wanatusikiliza sasa hii, inawezekana pia washakutana na hiyo taarifa, sijui unanielewa eh? Yeah, kabla tujaja kwenye hili bango, this is Christmas au vibana eh? Vibe ni msimu ambao una mambo mengi sana, msimu ambao watu wanataka kuenjoy.
Yeah.
So kama Rio de Janeiro, mmejipangaje kuhakikisha wakazi wa Kagera hawajutii kuifahamu Rio de Janeiro ama hawajutii msimu hapa wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya?
Sasa unajua mshaitina hapo umekimbia sana, uko speed sana.
Mm. Kwa sababu ya muda wangu pia nikicheck time yangu hapa dakika 22 fulani hivi nini.
Kwa sababu ya kitu kimoja nilikuwa kwanza nataka niwaweke sawa wasanii wetu wa nyumbani kwa sababu ya kitu kimoja, kwamba wao walikuwa wakitegemea kwamba show ya kwanza kabisa itakuwa ni Abomuka Festival, lakini imekuwa tofauti.
Yeah. Mm. Mm. Abomuka. Mm. Mm.
Sasa kwenye utofauti maana yake kila mmoja anakuwa kwenye akili yake anafikiria ambacho anaweza kafikiria, lakini at the same time pia anaweza kakuuliza mtu ambaye una majibu na ukampa majibu ambayo sio sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ni kwamba maana yake tuna test mitambo.
Mm. For sure.
Tuna test mitambo. Na wakati tuna test mitambo tunaamini show kubwa ambayo tuko nayo ni Abomuka hapo mbele.
Mm. Mm.
Lakini show kubwa zaidi iko Rio de Janeiro ambao wana jambo lao.
Mm. Mm. Mm.
Wasanii wetu ili kuondoa off na kuwaweka yani wakawa katika nafasi ambayo kila mmoja aendelee na mazoezi yake na kila mmoja pia alete tracks ambazo labda bado zimebaki kwenye library yake, lakini pia kila msanii ambaye anafikiria nilikuwa na nafikiria kufanya kitu fulani, big shout sana kwa Sugar.
Mm. Ajipange, yeah. Mm.
Sugar bwana amejiandaa.
Mm.
Juzi kati hapa nilikuwa naona mazoezi yake kwa nikasema kama show itakuwa hii hapo, mbona itakuwa hatari.
Noma.
Mbona hii itakuwa hatari. Big shout sana kwake.
Umpunguzie tu majukumu siku ya show. Apate time kidogo ajiandae nini.
Show iliyopita ile pale alifanya maandalizi yakaishia kwenye gari na kupanda kwenye jukwaa.
Majukumu meneja yuko hapa tulizungumza naye.
Meneja.
Alisema mlimpa majukumu mengi sana msanii wake.
Kumbe meneja wake. Tumemjua.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasanii wetu wa Abomuka, taarifa rasmi itakuja baada ya taarifa kutoka Rio de Janeiro.
for sure. Aye.
Tutest mitambo, je, speaker zinafanya kazi? Stage iko salama?
Yeah.
Je, pale ulinzi upo?
Ndio.
Yani tuende sisi Abomuka tayari kuna tayari pia tunajihakikishia kwamba kila kitu kiko sio cha maneno, ila tunahitaji vitendo, na vitendo ndo hivi hapa ambavyo tunategemea siku ya Christmas of course viweze kuonekana.
Na tumetoka kusema hapa mambo ya usalama. Keep on safe. Kwa vitendo. Yeah.
Mimi ni ya kwangu ni hayo mzee wangu, basi unaweza ukaendelea na wazee wa Rio de Janeiro.
Ai, kutokea Rio de Janeiro tuko na Molly P, lakini pia tuko na DJ Slay au vibana eh. Bana, kwanza uchukue maua yako bana. Wanasema unakiwasha sana. Si unaelewa bana, mziki ni mwingi sana.
Shukrani sana mzee wangu.
Vibe fulani ya tofauti na vitu kama hizo hapo. A little bit, si ndio eh? Kabla tujazungumzia show hii yote ni kutokana na nini mzee?
Unajua lazima
Performance ambazo unapiga pale sio za dunia hii.
unajua kitu kimoja lazima ujipange, unajiandaa. Kawaida ni mimi nikiwa naenda kwenye kazi lazima nijiandae kwanza. Natumia almost masaa 3 hivi kuandaa playlist. Na mimi kila weekend ukifuatilia sana lazima playlist zitofautiane kwa sababu najaribu kuangalia audience niko nayo, nini nifanye ili watu waweze kufurahi.
Oh yeah.
So maandalizi ni makubwa sana.
Au vipi bana eh?
Mori pia anajua.
Yeah, na bunduki huko hapa pia piga zile I mean hyping za level za ujazo wa mshahara mrefu, sio unanielewa? Unajua kuna kazi kwa unalipwa mshahara umekaa hivi. Kwa hiyo piga level fulani, huyu jamaa alipwa shilingi ngapi? Brother nini anaweza akachia mbavu pale one time nini juu ya meza na vitu kama hizo.
Kama weekend ambayo imepita, Mwamba, yani show zote Ijumaa, Jumamosi, Jumapili alikuwa kifua wazi. Yani watu wengi walikuwa wanajiuliza.
Imagine.
Kuna muda nimeona bosi ya Mboka.
Yeah, njoo kwanza.
Aro. Sasa nikaona Mwamba sasa anaanza anakimbia kuvaa kwanza. Sasa akajiuliza kuna nini? Wewe nenda hivyo hivyo. Mwamba akasema hapana, ngoja.
Amtishe. Na kuna moja ya zero ile paka mvua iko inanyesha nini bro, uko tu pale yani. Hiyo na yenyewe ni kwa sababu gani? Pengine the reason behind nini kama ambavyo Slay amesema hapa hivi.
Unajua passion kwanza. Yaani kupenda kitu unachokifanya kwanza. Kitu cha kwanza kabisa. Kwamba hiki kitu nafanya je? Unajua kama hujapenda kitu au umevamia vamia tu, huwezi kuelewa au vipi bana?
Yeah.
Kwa passion kwanza kwamba hiki kitu nakipenda afu nakikubali. Kwa hiyo nafanya kwa moyo afu kwa kujituma nikiamini kwamba hiki ni kitu bora sana kwangu pia.
That's good.
Yeah man.
Ai, Rio kinaenda ku happen. Swali ni lile lile.
Oh yeah.
Tutegemee aina gani ya burudani kwa sababu Rio ni sehemu pekee ama ni faraja pekee ambayo wana Kagera wako nayo, especially msimu kama wapo wa sikukuu, ndio sehemu pekee ambayo wanaona bana, man, si unaelewa eh?
Oh yeah.
So nyewe mmejipangaje kuhakikisha kwamba hii faraja ambayo watu wako nayo inabaki pale pale na watu waondoke na burudani za kutosha? Yaani mtu kiingilio ambacho anakilipa pale mpaka hela yake iishe, na enjoy muziki huo.
Unajua siku zote yani jana haijai kuwa kama leo. Si ndio? Ina maana ukiacha shows ambazo zimepita zote, ina maana kunakuwa kuna maandalizi mengine mapya ya show ambayo inakuwa inafuata, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ni bora kila show au kila siku sisi ni bora zaidi. Cha msingi ni kuboresha tu baadhi ya VCM sehemu kama quality ya mziki, sound inamaanisha, si ndio? Kuboresha huduma, Cash kama alivyosema kuboresha ulinzi, si ndio? Kwa mtu jinsi anavyokuja ana enjoy kuwepo pale.
Oh yeah.
Yeah man.
Ai, Slay umefanya kazi sehemu nyingi, si ndio bana, viwanja vingi.
Yes.
Experience ya Rio na sehemu nyingine ni ipi? Utofauti mkubwa ambao mtu pengine anajiuliza saizi akaenjoy wapi aje Rio de Janeiro. Tupe experience kidogo ya Rio de Janeiro na sehemu nyingine ambazo pengine ushapita, especially za viwanja.
Unajua kwanza Rio, kitu ambacho kinakupa mzuka zaidi mandhari, lakini pia sound ambayo iko pale inakufanya mtu unakuwa crazy, yani unajua unakuwa na mizuka wakati mwingine mpaka inapitiliza. So kwa Rio pia aina ya watu ambao wanakuja pale, swala zima la usalama, lakini pia ushirikiano ambao umekuwa kwenye team, Kwa maana ya kwamba timu ya burudani na wafanyakazi wengine wamekuwa yani kitu kimoja, yani mnazungumza lugha moja, ni kitu ambacho kinafanya yani watu wawe na ile amsha zaidi. Na pia ile hata ukiona yani kwa mfano mfanyakazi labda unamuona yani kuna mtu labda anasumbua, unaona mtu mwingine hata ambaye husiki na hicho kitengo ameshafika, yani anazungumza ile ina kuna morali inaongezeka pia, unajua.
Okay, so hii Mwendee Bunduki.
Oh yeah.
Tumekaa muda mrefu kumekuwa hakuna shows, ndio. Na saa hii hapa kuna show, na mnazingatia nini sasa kwenye ujio huu wa show mpya? Kwa sababu mimi ni mmoja ambaye most of the time huwa nakuwa pale kila show zikitokea naona watu ni wengi, watu wana vibe, ina maana ya kwamba mmetimiza hitaji la watu.
Yeah.
Yani mmewagusa mioyo yao. Huwa mnazingatia nini hasa mpaka mnaona kabisa hii show tunaenda kuleta msanii huyu, hii show tunaleta DJ huyu?
Lakini pia unajua kuna baadhi ya machaguo ya watu pia. Yaani kuna muda watu inabidi msikilize wanataka nini pia. Yaani sisi tukiamua kwamba yani sisi tukiamka asubuhi bwana tunamhitaji Kashmizo. Kumbe raia wanamhitaji Slay. Kwa kuna muda unabidi usikie sikio la watu wengi linataka nini. Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ukisikia sikio la watu wengi linataka nini utapata kutoa kiu, yani baadhi ya watu wengi sana. So sisi tunachoahidi ni kitu kimoja. Wazidi kutuamini tu.
Oh yeah.
Sikuona ninaeleweka vile. Wazidi kutuamini, sisi tuzidi kuwaletea vitu ambavyo ni vizuri.
That's right.
Day by day.
Ai, sasa show ya Rio de Janeiro inaenda kufanyika, tunamtegemea nani? Hii ndio special announcement ambayo kila mmoja anaisubiria right now. Christmas hii hapa. Utaratibu ukoje?
Unajua bana, before that Christmas itakuwa ni kubwa sana. Unajua Christmas pia inaanza, itakuwa ni Alhamis, si ndio? Tuna Alhamis, tuna Ijumaa, tuna Jumamosi, tuna Jumapili.
Jumaa.
Ni weekend fulani hivi, ni weekend kubwa au sikukuu fulani hivi kubwa sana, si ndio? Lakini this time around tukaona tusikae kinyonge. Au vipi bana? Unajua kuna baadhi, unajua tumezoea wale burudani zinakuja wa kiume huyu bana, huyu tukaona ngoja tuchanganye radha kidogo. Sile atakuja kuambia hapo kati. Lakini ni one of mtu ambaye tunamleta ni one of international artist pia. Yaani unajua artist ni artist, artist ni mtu ambaye anafanya sanaa. Si ndio? Amekuwa kwenye majukwaa makubwa sana, makubwa sana. Slay nadhani anaweza kaendelea hapo pia.
Unajua wakati tumekaa jopo tulikuwa watu wengi sana.
Yeah.
Pia tulikuwa tuna maoni kutoka kwa watu ambao walikuwa pia wametuma kwenye mitandao ya kijamii. So tukasema ngoja tutesti mitambo tuone inakuaje, kuna vumbi ama kuna nini.
Oh yeah.
Sasa baada yani bwana picha ikaletwa pia, mtu mmoja akasema da, huyo ndo mwenyewe, huyo akasema huyo, yani hapo ndo penyewe. Na ukiangalia pia kuna mteja ambaye yani jana yake sisi tumetoka kuchagua, kuna mteja jana yake alikuwa ametuma message kwa miongoni mwa viongozi wakubwa walio, alikuwa ametuma message, bana Disemba, kwa nini msituletee mtu kama huyo?
Yeah.
Kwa hiyo wakati tunaleta chaguo sisi hatukuwa tunajua, lakini tulipendekeza kwa sababu kwa hapa Bukoba hajawahi kufanya performance ya aina yoyote. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na kiu naye. Watu wamezoea kumuona kwenye show mara nyingi za club ya Simba, ndo watu wanamuonaga. Sasa tukasema ngoja tufanye jambo. Lakini kura zikwa, yani kuna wadada kama watatu hivi ma DJ ambao ni wakubwa nchi, lakini kura zilimdondokea yeye kutokana na kwamba yeye hajawahi kuja kufanya performance, ila wale wengine waliwahi kuja hapa. Kwa hiyo tukataka tufanye kitu cha tofauti, na kweli baada ya kupeleka jina, naona mapokeo yamekuwa makubwa sana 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 sana.
Oh yeah.
Ukiangalia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii namna ambavyo watu wana comment, unaweza ukaona kwamba ni baraka kubwa. Sio kwamba labda kwa sababu ya urembo wake na nini, lakini ni miongoni mwa ma DJ ambao wanajua. Yaani ukitafuta ma DJ Tanzania wakubwa wa kike, huwezi kushindwa kulitaja jina la DJ Señorita.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh. Oh, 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 oh. Oh yeah.
Yeah.
Bukoba, sikia hii.
Merry Christmas.
Wakati ukiendelea kusubiri kutangazwa rasmi tarehe ya Abomuka Festival 2025 hivi karibuni,
Balibaza Alibaliwo.
tunakuja namna hii. Christmas hii Desemba 25 tunamdondosha yule mwamba wa kucheza na turntable mashine, yule sister du mwenye kipaji chake wa kuitwa DJ Señorita kutoka Dar es Salaam.
Kwa mangoma yote yanayotamba ndani ya dunia hii ya Mungu. Krismasi hii hatuendi pengine. Si unataka vibe la kiutu uzima? Basi tukutane Ushuani Rio de Janeiro tu enjoy na DJ Senorita, Rio Bendi na Rio DJs. Wakati huo ukiendelea kupata kinywaji kile roho inapenda, vyakula mbalimbali na choma choma za kila aina. Hii ni kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu. Nafasi za kawaida VIP ni shilingi 20,000 na VVIP shilingi 30,000 tu. Hapa tunazungumzia siku ya Krismasi Desemba 25. Kumbuka, ukilipia VIP shilingi 20,000 au VVIP shilingi 30,000 utaua ndege wawili kwa jiwe moja, yani launch, lakini pia itakuwezesha kuingia The Switch. Nasemaje? Krismasi hii tunasherehekea kimkoa ndani ya Rio. Unakosaje sasa?
Alright, so it's official, si ndio bana eh? Yeah, DJ Senorita au vibana tukiwepo pale Rio de Janeiro officially kwenye Instagram page. Yeah, Ushuani.
Oh yeah! Si ndio sasa? Ukiingia pale kwenye Rio de Janeiro page pale kipande cha Instagram utakutana pale na tangazo kubwa sana, zito sana, liko heavy sana, likituambia kwamba Rio de Janeiro siku ya tarehe 25 Disemba 2025, hapo namaanisha itakuwa ni siku ya Christmas, si ndio? Ehe, mama la mama, mtoto mzuri kabisa, mwenyewe kabisa, mwenye urembo wake kabisa atakuweko pale, si ndio? Hapa namaanisha DJ Senorita ambaye tumemuongelea, lakini mlangoni pale utatuachia tu shilingi 10,000, hiyo ni kiingilio cha kawaida, lakini VIP shilingi 20,000, VVIP shilingi 30,000. Si tuseme nini tena?
Yeah, na of course unaambiwa Christmas hii hatuendi popote, so mwambie mwenzako amwambie mwenzake tukutane Ushuani Rio de Janeiro Bukoba, na ni kufurahia kula na kunywa pamoja kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, si ndio bana eh? Yeah, sasa
Kashi mbona amefurahia?
unaambiwa atakayelipia VIP 20,000 na VIP so 30,000 ataweza kuingia pia The Switch Club, si ndio?
Yaani sijaelewa.
Sasa hapa ndo ambapo inabidi kidogo tuwafafanulie watu, si ndio?
Sawa.
Yeah, kuna kiingilio ni shilingi 10,000 kawaida, alafu VIP ni shilingi 20,000, VVIP ni shilingi 30,000.
Yes.
So pengine labda unaweza kumuelewesha mtu ambaye tusikiliza imekaaje na itakuwa aje?
Yani kwa hapo ni kwamba ujue tuna lounge lakini pia tuna club. Night club. Watu walikuwa wamemiss sana kucheza mziki wa club.
Yeah.
Sasa kwa msimu huu wa sikukuu night club yetu itakuwa inafanya kazi kama kawaida.
Oh yeah.
Sasa kwa sababu tunajua kila mmoja ana kiu ya kupata burudani. Anayelipa 10,000 anaingia kwenye lounge, anayelipa 20,000 anaingia kwenye lounge VIP, lakini yule mtu ambaye amekaa VIP kwenye lounge yetu ana uwezo wa kuingia kwenye club.
Oh yeah. Oh yeah.
Na yule anayelipa 30,000 ana uwezo wa kwenda, yani yule tumemweka special kwa ajili ya kukaa kwenye lounge ile sehemu ya VVIP, lakini ana uwezo pia wa kuingia huko kama anataka kwenda kuona chochote.
Oh yeah, kwa maana ya club.
Ila wa yule wa shilingi 10,000 yule labda akitaka kuja huku anaweza akafanya kitu kimoja, anaweza akatop up, akabadilishia ile tiketi alionayo
Ana top up kidogo tu.
Ndio.
ili aweze kuingia, kwa sababu unaweza ukawa umeenda huku wewe ukaona mzuka huko huku, lakini kumbe mzuka na watu wako wako club, ukataka uame sasa.
Oh yeah.
Sisi hatuna pingamizi na wewe, tuko tayari kukuhudumia.
Oh yeah.
Sasa ambacho utakifanya ni kutopa pale kutoka kwenye shilingi 10,000 ile ticket unaongezea 10,000 nyingine ili uweze kuingia maeneo yote. Kwa hiyo sisi hatuna hiana.
Oh yeah.
Lakini pia unajua jamani, ndani ya The Switch Club tuna sehemu special. Kwa mfano kuna watu wana faragha zao.
Ndio.
Tuseme Mshaitina, una wageni wako wametoka A-Town, unataka ukae nao, mna mazungumzo nyeti, utaki
Ndio. Watu wa giza giza.
Yaani ninyi tu yani.
Hey, usitolee mfano kwa Mshaitina, tolea kwa Koko.
Koko. Yawezekana Koko haya mambo yananilia, ana
Huyo huyo Koko ndo anaweza akawa ndo asiri sasa. Oh.
sasa usitake kunichonganisha na Koko. Sasa mimi kwa hiyo una mgeni wako. Haya, Koko ana wageni wake wametoka Arusha, wamekuja, anataka akae nao sehemu ambayo imetulia, wanataka wana stori zao,
Ndio.
Haina mchanganyiko kabisa.
anataki mchanganyiko aina yoyote. Kuna chumba maalum mle ndani ya The Switch Club, watakaa kwenye sofa zao, wana TV yao na tutawapa muhudumu wao
Yeah.
Na sound yao ipo.
maalum, wanatulia, wanapata kila kitu mle ndani. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji huduma hiyo kiukweli itabidi awasiliane na sisi, lakini kuna wale watu wanahitaji meza maalum wakiwa mle, labda mtu ana familia yake, watu wote anataka watoe out, anataka akae nao. Kuna eneo maalum tumelitengeneza tayari ndani ya The Switch Club.
Oh yeah.
Kwa hiyo wale watu watakaa kama familia sehemu yao.
Ai. Sasa kwa kumalizia hapo hapo pia tuko kwenye bango lile kwenye Instagram.
Yes.
So nawe pia unaweza ukaenda hapo kwenye Instagram page ya Rio de Janeiro ukaona kile ambacho tunakizungumzia hapa, si ndio? Pale mwanzoni pia inaelezwa ni secretariat ya burudani mkoani Kagera. Unajua akishakuwa secretariat ni watu fulani heavy ambao wanajua burudani, wamekaa wakazungumza, sio?
Ni taasisi hivi.
Wakasema bana, hili jambo inabidi lifanyike hivi, sio?
Yeah, sure.
Yeah, shout out kwa huyu mwamba wa hii script au vibana eh. Yeah, mame. Anajua sana hii engo. So hapa ameandikwa pia DJ Senorita atakuwepo pale, lakini pia kwenye hizo desk za Rio atakuwepo DJ Slay, DJ Hami na DJ Reno, si ndio bana eh? Sasa kwa sababu uko hapa DJ Slay, kwa niaba yao pengine anything you can say as a Rio DJs, nyie pia mmejipangaje kuhakikisha bana watu hawatatoka saa 2?
Unajua ambacho tunajaribu kuzungumza toka nadhani toka jana, no Jumatatu tumezungumza vitu vingi, namna ya kujipanga, tunakwendaje, na niwaambie watu watakuja kuona kitu cha tofauti. Yaani kuna vitu ambavyo vitakuwepo ambavyo hawajavishuhudia kwa mkoa huu.
Oh yeah.
Vinaenda kuanzia Rio de Janeiro. Kwanza timu ya Vimulimuli, tuanzie hapo.
That's good.
Yaani iko tofauti na watu ambavyo wamefikiria. Tuna kitu kuna kwa sababu ukiagiza kinywaji cha bei kubwa
Kimulimuli kitakuja hivi yani.
Yaani sio cha kawaida kabisa, tofauti.
kuanzia subiri basi.
Kimulimuli kimeshiba, kina nyama zake.
Unajua kile kile kimulimuli ni hatari. Kwanza tumetengeneza ni watu sita, lakini watu sita ambao wana nyama na nyama nyingi.
Nyama nyingi.
Afu kidogo nataka niwape kidogo.
Yeah.
Nawaeleza kidogo ili wajue. Namjua mzee wa nyama nyingi. Pilau nyama zake. Mzee wa pilau nyama zake namjua.
Oh, yeah.
Kwa tutakuwa na vitu fulani ambavyo ni vya tofauti sana ambavyo watu hawajabahatika kuviona kwa mkoa huu, watakuja kuvishuhudia pale.
Okay.
Nimetoa kodi tu kidogo kwenye timu Vimulimuli, namna ambavyo watavaa na namna ambavyo watakwenda kutoa ile burudani wanapompelekea mteja kile kinywaji. Mpaka sasa hivi wanafanya rehearsal, unajua.
Ai. That's good. Tumalizie hapa. Najua una swali.
Rieso iko inaendelea.
Inaendelea.
Hello.
Sio mchezo.
Wakati unauliza swali lako, amalizie hii. Kuna kitu umekisemea hapo. Pengine kuna mtu pia ameshangaa. So kumbe as hata DJ pia kuna time mnakaa mnazungumza, tunapanga na vitu kama hizo.
Yes.
So I like that.
Okay, ameongelea chumba. Hiyo ni moja ya surprise ambayo wengi huwa hawajui kama pale Rio kuna chumba. Pengine wangependa kujua hicho chumba kinabeba watu wangapi, na huduma zake tumezisikia kwamba kinabeba watu wangapi, huduma zake pia zikoje. Ina maana kwamba mtu akilipia hii 30,000 ya VVIP ndo anakuwa anapata hiyo huduma. Fafanulia watu kidogo.
Safi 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 safi.
Koko bana, Koko alikuwa
Yaani Koko anatafuta position yake.
Koko bana, Koko nimeshaamini kwamba Koko ndiye anataka kukaa kule.
Ah.
Sasa bwana, mle ndani bwana, kile chumba bwana, ukitaka kukaa na watu wako, sisi kwa huduma ambayo tunakupatia mle ndani, sisi utatupa shilingi 200,000 kama unakihitaji kile chumba kwenda kutulia na watu wako mle. Tunakupatia kile chumba mle ndani, mnaweza mkakaa watu sita. Mnaweza kukaa vizuri.
Two.
Yaani hatutaki watu mbanani.
Ay.
Watu sita mnakaa mnafanya kila kitu pale.
Lakini wawili pia mnaruhusiwa.
Hata wawili wanaweza.
Ah, that's good.
Ni 200,000.
Ay.
Wewe ukitupatia 200,000 yetu sisi, kile chumba kinakuwa cha kwako usiku mzima.
Sasa tunakuja hapo kwenye hili bango pia limeandikwa au vibana, hii show inakuwa hosted na MC Passion. So tueleze pia wewe na timu yako au vibana kuhakikisha kwamba watu wana enjoy, watu wakiambia bana mikono juu, twende kulia, twende kushoto, watu hawa hapa.
Hapo kuna Mr. Good Vibes Bunduki, MC Passion, ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna jamaa mmoja anaitwa Underscore TZ.
Yeah.
Umemwona huyo jamaa?
Yeah, yupo hapa. Yupo ndio.
Yeah, by the way, unajua niko tayari hapa, unajua nalala sana sasa hivi, nalala mapema sana.
Yeah.
Napumzika, nakula na shiba kwa ajili ya najiandaa kwa ajili ya siku ya Alhamis tarehe 25.
Yeah, man.
Umeshaelewa?
Kwa maana ya mkesha ule, sio?
Yani inaitwa 25 ile. Umeelewa bana?
Hivi Christmas itakuwa Alhamisi, sio? Jumatano ndo mkesha. Okay. Yeah.
Kwa hiyo nimejipanga sana. Nimejipanga kinoma noma. Yani nimejipanga sana kwa sababu unajua siku hizi mziki hauendi bila uhamasishaji. Yani vitu huwa vinabadilika by the way.
Ndio, kabisa.
Yani siku hizi ukienda tu ile kavukavu, unajua zile mtu ana kuna namna mtu anaweza kaa na mpango wa kunywa bia moja ukamshawishi akanywa bia zote na nauli akatumia vile vile.
Unalegea. Oh, yeah.
Lakini hatutafika hiyo stage. Lakini nimejipanga sana kuhakikisha kwamba burudani inakuwa kubwa, vibe inakuwa ni kubwa sana na la kitofauti kabisa.
That's good.
Oh yeah.
Aya, ulikuwa unazungumzia narudi kwa Slay kuhusiana na chumba hicho. Sasa wakitokea, umesema kinaweza kubeba watu 6, wakitokea watu 12 sasa mna vyumba vingine zaidi au mna sehemu nyingine zaidi ya watu kuwa separate? Kuna watu wanataka kuwa 6, wako very private sehemu yao. Wakitokea wengine wakaja watu wapo 12 sasa. 12 washakuwa wanahitaji sehemu mbili sasa, hizo space sehemu mbili. Inakuwaje?
Sasa unajua ndo maana watu wana book mapema. Anayekuwa wa kwanza ndo anayepewa ile sehemu na ambaye anatimiza vile vigezo kwamba amelipia ile 200,000, sisi yule ndio ambaye tunamkabidhi kile chumba. Kwa hiyo yeye akija, yeye huyo mmoja akija na watu wake wa watu 6 wataenda wakae kule. Lakini inawezekana ni mtu mmoja anataka akae yeye na mke wake ama yeye na mtu wake wazungumze Kwa hiyo sisi tunawaruhusu ili mradi ametimiza vigezo na masharti.
chumba. Na nikija mimi chumba na wageni wangu 6 opposite sex fresh nyama.
Okay, right. Bana, Join hapo, join hapo.
Yeah.
Ili tuweze sawa.
Aye. Sasa wakati tunamalizia session yetu, mkurugenzi bosi ya Mboka PDG.
Oh, yeah.
PDG ndo anathibitisha na idhinisha hizi mikwanja wanakagera wa enjoy hizi burudani za Rio de Janeiro pale. So tuko naye live hapa na tumeambiwa mengi kuhusiana na show ya Rio de Janeiro. Mkurugenzi, habari yako na karibu sana The Score na Kagera na kusikiliza hapa, na tumezungumza kuhusiana na show ya Rio de Janeiro kipindi hichi cha Christmas lakini pia mwaka mpya. Unatupata kwa uzuri hapo?
Mimi kwa kweli nawapata kwa uzuri sana. Nimewasikia, nimewapata karibu.
Tunafurahi sana kwa sababu burudani zinazidi kuendelea siku baada ya siku. Umezidi kuonyesha Rio de Janeiro ni sehemu pekee kwa mkoa wa Kagera watu kuendelea kuenjoy. Pengine nyuma ya hiki mkurugenzi, sababu gani ambazo zinapelekea unakuwa unafanya vitu kama hivi, watu wanakuwa wanapata sehemu za kwenda kuenjoy?
Kwanza nashukuru sana, nia ni kwa ajili kwa sababu watu wa Bukoba wanahitaji kufurahi. Tunataka na sisi kuwa katika moja ya watu wa Bukoba ambao sasa watu wakija Bukoba watu waweze kupata burudani, kwa sababu tunao wageni wengi. Lakini nia hata watu ambao tunaishi hapa Bukoba tuweze kuburudika. Ni kila wakati nakuwa nawaambia watu kwamba jamani, ndugu zangu, msikae nyumbani, nje ufurahishe moyo wakati unapita, wakati ukuta. Kwa hiyo mimi ninapenda sana kuona watu wengine wanakwenda kwenye vijiwe mbalimbali. Tunategemea hata wakati mwingine wanasema nini umefanya, watu wataenda labda huko wapi, Liquid, wengine wanaenda sijui wapi, kila mtu anaenda. Kwa hiyo burudani hapa katika mkoa wetu wa Kagera pamoja na wilayani kwa ujumla, ni vitu ambavyo vinataka, kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo mtu anaweza akatembea kwenye vituo vyote, lakini mimi naamini kabisa namna ambavyo nakuwa nawatengenezea vitu vizuri, na naamini kabisa mtu akija hapa anapata enjoy kubwa. Ndio maana sasa hivi, kwa sababu mimi napata hata message kutoka kwa watu au naongea na watu wanakuambia bwana, safari nataka hiki, tunataka hiki. Na mimi najitahidi. Kwa mfano kama sikukuu hii, nina watu wameomba sana kumpata mwanadada Senyorita. Tayari tumeshampa, tumeshamweka kwenye mkakati na yeye tunategemea atakuwepo hapa. Nadhani nashukuru Mwenyezi Mungu hata tiketi za ndege tayari zimeshakatwa. Kwa hiyo mimi ninaamini walikuwa watu wanamuona kwenye viwanja vya mpira kama wakati wa zile Simba Day na nini, na amekuwa ni mzoefu dada huyu kwenye shughuli hii, anaweza kuwaburudisha kina mama, kina baba.
Kwa hiyo watu wengi sana wanampenda sana kwa kweli. Ninaamini kabisa siku ya sikukuu naamini kabisa watapata burudani kubwa, na tunashukuru na Mwenyezi Mungu kama na The Switch itakuwa imeshakuwa tayari. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mambo yatakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo nasema nawakaribisheni sana.
Oh yeah.
Okay, mkurugenzi, kwanza nikupatie hongera kwa kumaliza ile kiu ya mkoa wa Kagera kipande cha burudani. Umekuwa ni game changer kwa upande wa burudani, hiyo imedhihirika kabisa, na hii ni baada ya ujio wa Rio de Janeiro. So pengine unawaahidi nini mwaka 2026, kwa sababu tunaenda kuanza mwaka mpya, unawaahidi nini kwenye upande wa burudani?
Labda ambacho naweza kusema tunataka tulete mapinduzi kwa sababu kama mtakumbuka mimi swala hili la kutengeneza burudani katika mkoa wa Kagera si mara ya kwanza. Nimefanya vitu vingi katika mkoa wa Kagera kutokana na vipaji ambavyo amenipa Mwenyezi Mungu. Kama mtakumbuka kipindi kilichopita cha nyuma tuliwahi kufanya mambo ya kuweka, tulileta kwa mambo ya movie, nimeanza kufanya, nilianza kuleta wasanii mbalimbali wa kuonyesha movie, nimewahi kuleta bendi mbalimbali, nimeleta wasanii wapiga muziki mbalimbali, tumefanya mashindano ya hapa na pale kuhakikisha tunakuza vipaji vya watu. Lakini pia nimedhamini, mtakumbuka nimetoa gari nzima kwa ajili ya Miss Kagera, watu wetu walienjoy na akina dada. Lakini na mwaka huu unaokuja tunataka tulete mapinduzi ya burudani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa, unajua burudani si kwamba hata mawazo unakuwa nayo wewe mwenyewe. Burudani ni wapenzi wenyewe ambao wanapenda vitu, wanakufuata, wanakwambia. Na kupitia Radio Kasibante huwa ninasikiliza hata mnapokuwa mnafanya mnaniambia msanii bora, mpiga mziki bora, nini. Kwa hiyo unakuta sisi tuna opportunity kwa sababu tunayo redio pendwa katika mkoa wetu wa Kagera ambayo sasa ina wasikilizaji wengi. Kwa hiyo kupitia wasikilizaji na wao wenyewe wanatusaidia kwa sababu wana uwezo wa kutuambia kwamba ni msanii gani bora au ni nani bora, ili mradi watu waweze kuendelea kupata burudani. Kwa hiyo ninaamini kipindi kinachokuja mwaka ujao tunataka tufanye mapinduzi makubwa ya burudani, hivyo wategemee vitu vizuri sana. Asanteni.
Haya, asante sana mkurugenzi, tukutakie pia siku njema.
Haya, karibu sana.
Haya, huyo ni PDG bosi ya Mboka.
Oh yeah.
Amethibitisha mchongo hapo kwamba bana vitu ni clear na umeelewa. So cha kumalizia, mara nyingi watu wanakuta pale mlangoni, pengine wanatamani kujua utaratibu wa tiketi na vitu vingine kama hivyo unakuwaje? Yeah, utaratibu wa tiketi tumeambiwa hapa kuna 10,000, 20,000.
Sasa leo tumekuja kuintroduce tu mchakato jinsi unavyoenda kuhusiana na masuala ya tiketi na nini, tuendelee kusikilizana kuhusiana na hayo mambo.
Oh yeah.
Kwa sababu kwanza tuweke pending.
Oh yeah.
Kwa sababu tu tujiandae, tukusanye.
Si ndio?
Tushasema kiingilio 30,000, 20,000, 10,000.
Yeah, 20,000, 10,000, yeah.
10,000.
Kwa hiyo tutafute hiyo pesa. Alafu mwisho wa siku wale wenzetu wa 200,000 kimeshapanda bei kile chumba. Kimepanda bei. Wanasema Mongera ndogo sana.
Kabisa.
Hongera ndogo sana.
Ndivyo wanavyoniambia hapa.
Na kimeuliziwa sana.
Kwa sababu Koko tu mwenyewe tayari kuna mtu ameshamtuma anaenda kuchukua kile chumba.
Umeulizia sana.
Sasa itakuwa
Inabidi kipande. Haya,
inabidi kipande.
so cha kumalizia chap chap, na bit tusepe kwa wapenzi wa Rio de Janeiro kama DJ kwa niaba ya Rio DJs, yeah.
Kwa wapenzi wa Rio de Janeiro sisi tunawakaribisha sana, waendelee kuja, waendelee kutusupport, na sisi tunaandalia vitu vizuri ambavyo wakija pale wataenjoy zaidi.
Oh yeah, ai. Cha kumalizia pia bunduki.
Bana, tunza energy, tunza pesa, tunza afya.
Ai, alright, sina bit tusepe au vibana, so it's official now we got DJ Senorita pale Rio de Janeiro. Hiyo ni siku ya Christmas, kwa hiyo save the date, save the money au vibana, save the time, save the energy kama ambavyo umesikia pia hapo. Tukutane Ushuani hapo Rio de Janeiro. Si unanielewa? Mimi naitwa Mshaitina TZ kwa niaba ya Chapa Ilale, Coco Bai, si ndio bana, lakini pia Okoe na DJ Y. Have a good day.
Bukoba, sikia hii.
Merry Christmas.
Wakati ukiendelea kusubiri kutangazwa rasmi tarehe ya Abomuka Festival 2025 hivi karibuni,
Balibaza Alibaliwo.
tunakuja namna hii. Christmas hii Desemba 25 tunamdondosha yule mwamba wa kucheza na turntable mashine, yule sister du mwenye kipaji chake wa kuitwa DJ Senorita kutoka Dar es Salaam.
Watafunga kazi kwa mangoma yote yanayotamba ndani ya dunia hii ya Mungu. Krismasi hii hatuendi pengine. Si unataka vibe la kiutu uzima? Basi tukutane Ushuani Rio de Janeiro tu enjoy na DJ Senorita, Rio Bendi na Rio DJs. Wakati huo ukiendelea kupata kinywaji kile roho inapenda, vyakula mbalimbali na choma choma za kila aina. Hii ni kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu. Nafasi za kawaida VIP ni shilingi 20,000 na VVIP shilingi 30,000 tu. Hapa tunazungumzia siku ya Krismasi Desemba 25. Kumbuka, ukilipia VIP shilingi 20,000 au VVIP shilingi 30,000 utaua ndege wawili kwa jiwe moja, yani launch, lakini pia itakuwezesha kuingia The Switch. Nasemaje? Krismasi hii tunasherehekea kimkoa ndani ya Rio. Unakosaje sasa?